Huyu mbunge wa Gachagua kanaitwa Eric Wamumbi na bibi yake, hao ni moles kwa serikali yetu. Tuongee ukweli. Na mimi nimesema mara mingi, hii watu ni wakora, ni conmen, watu wabaya. Hakuna siku Gachagua, Geoffrey, wacha nimuite leo vizuri, Geoffrey Rigathi Gachagua, nisemeje tu kutoka Mukurweini na huko Mathira sio mbali. Nisemeje tu, wacha niongee ukweli. Hakuna siku huyu Rigathi Gachagua amecriticize Eric Wamumbi, kuna hata siku moja, sababu ni spy. Hata kwa polisi walisema wakati mwingine yeye ako na watu wanampea habari. Nani ameenda State House wakati wa Raila alikuwa anaenda. Ni kweli. Hakuna hata siku moja Geoffrey Rigathi Gachagua amecriticize mbunge yake. Hapana. Kijana anaweza enda huko aongee vibaya juu ya Gachagua sababu wanachuana. Eh? Pesa ikitoka ana finance Gachagua kidogo. Eh? Ile mtu ambaye ako loyal kwa rais ni Kimani Ichung'wah 100%. Kimani Ichung'wah anapenda rais wetu Nyamuto kama mama na ndugu yangu Kindiki 100%. Mtu ambaye ako straightforward. Tuseme ukweli. Na wengine kidogo kidogo. Lakini huyo Eric Wamumbi na bibi yake women rep wa Murang'a. Gachagua amesema vizuri, huyo women rep wanga wanaongeanga chatting. Wamumbi wanashinda na yeye. Na yeye kijana ameenda ameadmit ndio, they always talk. Huyu ni spy. Mbaya mbaya, dangerous. Mkikuyu mbaya. Hata ameonyesha tabia kuharibia kwa Kikuyu kuwa you can't trust ya Mkikuyu. Sababu ni watu wa kuiba siri. Saa hii rais amemtrust, wanampea pesa. Hiyo ndio ile nilikuwa nasema kutoka kitambo. Watu ni kama hawaelewi. Ninasema wanaenda wanaparade watu wakina Osoro, wakina nani. Hiyo hivyo. Huyo Eric Wamumbi wanapanga na Gachagua, wananchi wanakuja wengi. Wengi. Ati ni empowerment. Enda mchukue pesa, wamepanga. Wanaweka kofia ya UDA, wanaimba UDA two term, two term. Watu wengi hata 5,000 wanapewa pesa sababu wamepanga na Gachagua. Pesa ikitoka mzuri wanakula. Hiyo Karao saa ingine anasolicit pesa kutoka kwa ndugu yangu Kindiki, anatumiwa huko anakula na bibi yake, ati wanatengeneza kura ingine State House. Hii ni mikora conman. Leo ameanikwa keupe keupe pepepe, mikora. Huyu mbunge wa Mathira na wanakula na Gachagua, they are friends. Hakuna siku moja Gachagua asa sema huyu mbunge wangu Eric Wamumbi next time tunamtuma nyumbani. Hakuna sababu, ni spy. Huyu ni mtu anampelekea maneno mole kubwa. Ai, ogopa wa Kikuyu, lakini masemeji yangu sio wote, lakini ogopa. Ai, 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 ai. Nimesema mara mingi rais anatumiwa vibaya na vimtoto ingine sio klasi yangu, na nimesema mara mingi ni ile umaarufu sichaonyesha. Watu ni wakora, wanamtanganya hapa, nipe pesa niende kumobilize. Hata kwetu Kisii rais huyu Omoindi ati yako Kisii ni rafiki yako, sio klasi yangu Kisii mzima. Wakisii wananipenda hata kama mimi nakusupport Matiang'i, lakini Wakisii wetu wananipenda 100%. Ati unapewa muhindi pesa aende kumobilize na muhindi ya huko sio kwao. Ai, kazi mo baby, kazi mo. Usipeane mtu yote takataka yote Kisii kumobilize. Kama unataka jitume na utume Cosmo, mwambie angalia mimi. Mimi ndio naongea na Wakisii straight. Hii ingine ni mikora, mikora tupu. Ukiona ni Osoro anasema gaki mong'aina president kegocha mondiera president akisha mumwambie two term, two term, two term. Anaparade watu pesa imetoka State House. Hii ukora sitaki ukurwe namna hiyo hata kama ni taxpayers money. Alafu tukifika wakati wa kupiga kura hakuna kura momi onge utire kedo. Hiyo ni ubaya. Angalia, don't deal with small boys, na nimekuambia rais, sio kila mara vimtoto vikupigia simu unachukua hata tusichana. Ongea na wazee kama mimi na wengine wanakutengenezea watu wanapendwa Kenya hii. Hao wengine ni outgoing MPs, outgoing senators. They have nothing. Wengine ground imepotea. Network hawana. Kasimo, hizi kazi. Yaani nimepiga 10 nil, 10 nil. Huyu mtoto aelezee kwa nini. Yaani inspire. Yeye ndiye anatoa siri ya rais nje, hata kumuua ni rahisi. Ai, ai, msitulie rais. Huyu ni Nyamuchaka mama, huyu ni relative yangu kubwa.
Kindiki ndio mambo yote, tunapendana kufa na kupona. Professor AKK, the next sixth president. Ukabila. Kama kuna mtu ako na maringo, kiburi, yaani mtu ako na kiburi mingi Kenya hii ni huyu Rigathi Gachagua. Huyu ni mtu wa kiburi zaidi, anajipenda kuliko wengine. Juzi walisema wanalinda kura isiibiwe, isiibiwe Ol Kalou, isiibiwe Ol Kalou. Wacha niulize Wakenya, Kindiki profesa alishinda kura, the first by election Mbeere North, hakujipiga kifua, hakuringa, hakutoa press conference leo, kesho, kesho ingine, hakuna sababu, ni leader. Hiyo ni kawaida, eh? Kindiki ndio wa kwanza kushinda by election kwa mlima Mount Kenya, ni Kindiki. Aka kengine kameshinda Ol Kalou, kamuntu kiburi, maringo, ukiangalia ni chokora ya mtu. Huyu Gachagua ni chokora. Yaani kamuntu kanasomea watu, kanaita watu wengine majina, akajiangalia yenyewe. Hadi sasa yeye ndio wa kwanza tumeona kwa Wakikuyu, yani leader special. Anaambia watu vijana kutoka 18 mpaka 35, mlinde wamama, mlinde nini, mlinde mikutano. Aka kamutu kanaambia watalii, tourists wasikuje Kenya. Wewe unaongea kama nani? Ah, impeached person. You are impeached. Huwezi, sheria yetu, katiba yetu iko clear. Huwezi ukasimama kitu. Sijaona hii miaka yangu, tuko miaka moja. Nilitangulia kutahirishwa. Nikakula kisu 1977. Huyu Gachagua akakuja kutahirishwa 1979. Mimi ndio mwanaume na yangu ilikuwa ni kisu, yeye ni makasi. Yaani kamutu kako na kiburi kwa Kenya, tuongee ukweli. Kama kuna mtu ako na kiburi Kenya hii na maringo ni aka. Kiti moja tu ameshinda Ol Kalou, kila mara ni kuongea juu ya Ol Kalou. Mbona Kindiki? Kindiki alikunyoa maji. Kindiki mwenyewe alikukocholea, kukocholea wewe. Alikocholea wewe Mbeere North. Hakuringa. Wewe ni kitu gani sasa? Watu wanasema Mbeere, Mbeere. Mbona hamuongei, yani Ol Kalou, Ol Kalou? Mbona hamuongei juu ya Mbeere North? Kindiki alishinda. Ama hamuoni hiyo? Kamuntu haka kalitoka wapi? Na tuseme ukweli, wale watu ambao wameibia Raila, wamefanya Raila waizi wa kuiba kura Kenya hii, si ni Wakikuyu? Ni masemeji. Kibaki penye amelala na alale na alale, alifanya Raila akaleta vita Kenya, akaiba keupe mchana, akakuwa sworn in State House, mwizi hatari wa kura. Uhuru Kenyatta hakushinda at 80,000 2012. Uongo. 2013 kura haikuhesabiwa, walikuwa wameprogram system, hata uchaguzi imeisha. Ati kutoka tuanze Jubilee inashinda, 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 inaongoza hivyo non-stop. Wakaiba kura. Hakuna uchaguzi, ila hiyo uchaguzi Raila ameshindwa ni hii ya Ruto. Ni Mungu tu aliokoa Ruto. Lakini hii ingine waizi, the most notorious thieves, Onkemo Nyangori. Waizi kwa kura ni kwa Kikuyu masemeji, waizi thieves. Na ndio wamefanya, wakina Martha Karua, wamefanya Raila amekufa bila kuonja kiti cha president. Na wanajua hivyo. Na haka kamuntu kanaendelea kudharau kutaja Raila, hakuwa anataka Raila State House. Hii ni mtu kumbavu. Peleka ujinga huko, danganya kwa Kikuyu. Wakikuyu wanadanganya kama ng'ombe. Wacha niseme hivi, Waluhya wako tayari, wanajua pahali hao waizi waliibia Raila. Hakuna muungano, hata mlete vimtoto ati Sifuna ati ndio wakuwe spoilers kwa Ruto. Hakuna, watu wanajua. Ni nyinyi watu wakora, mnataka kutumia ukora ukora vimtoto ati nini? Tunajua Mjaluo Nyakworo, hii raundi tutapita. Tutachukua hata wamama wale, hata wazee wakongwe, tunawapeleka kwa kituo kupigia Ruto kura. Ruto ndiye alifanya Raila akuwe rais, akanyang'anywa keupe na kina Martha Karua. Waizi hatari, Simbiri Nyamwebi nirudie. Ni hao Wakikuyu. Masemeji yangu ndio waizi wa kura. Waizi wa kura. Wamesumbua watu. Halafu mnakuja kutuambia hapa nyokonyoko ati ni Gachagua. Gachagua ni kitu gani? Gachagua ni kitu bure, nyokonyoko. Heshimu we president. Tulikunyoa ukatolewa kiti. Kinakaliwa na mwanaume msomi Professor Abraham Kithure Kindiki, Professor AKK. Hiyo wivu yako ya ukumbavu ya uprali fucking. Peleka huko kwenu, danganya kwa Kikuyu. Nyoko nyoko. Na nyinyi wa Meru, Kaa nyuma ya mtoto yenu, ndiye atakuwa next president. Wa Meru, wa Embu, wa Tharaka Nithi. Msidanganye na hii chokora inaitwa Gachagua, kumbavu. Haya, Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka hivi.